Fight against. Tutakwenda kuangalia maandiko yafuatayo, ndipo utajua nini maana yake. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Who is Bwana? God Almighty. Who is Lord? God Almighty. His name, the man of war. So, the other name of our God is a man of war. Mtu wa vita. That's our God. How do you think about his people, his children? Unafikirije kuhusu watoto wake? If the father is the man of war, how about me? How about you? You are a son or daughter of man of war. Ni kaka ama dada? Ni mtoto wa kike ama wa kiume wa mtu wa vita. So angekuleaje mtu wa vita? Angekulea kivita? Hello? Angekulea kivita, angekufundisha vita. Vile unakuwa ungeona silaha tu ziko nyumbani kwake. Nini hii? Ambia hii inafanyaga hivi. So watoto wake lazima wawe nao watu wa vita. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Yes. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kwa roho ni roho. So umerithi namna ya vita. Why I'm talking this now? Yes, pigana. Hello. Hello. Fight against. Sio jambo geni masikioni mwako. Yaweza kuwa geni sasa kwako, lakini ni jambo lipo, ni jambo unatakiwa wewe usimame nalo. Anisikia vizuri? Don't cry, fight against. Usilie tena, pambana kinyume cha. Hizi ziko hali ngumu na mambo fulani fulani na kuuliza wewe hapo. Sikia leo, Bwana anakufundisha kupigana. Bwana anakufundisha kupigana. Na nisikia vizuri leo, hautalia. Wanaokuuliza leo utawakingia ngumi. Haijalishi ni bwana makubwa kiasi gani. Leo wewe waambie unaona hii hapa. Mpe Bwana heshima. Naona mwendo wa adui zako. Naona spidi ya adui zako. Halo. Halo. Nani wako tayari kupigana leo? Wana shauku kupigana? Nani wana shauku ya kupigana leo? Napigana, niko sahihi kupigana kwa sababu my father is a man of war. Yeye ni mtu wa vita, the man of fightings. Always our father fight. Halo, halo, halo. Hanaga maneno, no negotiation, hakuna mjadala. Bwana ukimwona ametokea, ametokea kivita, ametokea kupambana. Akikuta wewe hapo na kukaambia mwanangu, twende vitani. Halo, wanaokuuliza na kwenda kukufundisha namna ya kuwanyamazisha mara moja. Mpe Bwana heshima siku ya leo. E Bwana uchangamke, mbingu zimechangamka kwa ajili yako, mbingu zimechangamka size kwa ajili ya kwako, changamka.
Amen, amen, amen. Mbingu zimechachamaa saizi kwa kuhakikisha kwamba unasimama imara na unachukua hatua ya wewe kupambana, mbingu zikusupport. Hakuna kulia tena. Mwambie ndugu yako hakuna kulia tena. Tell your neighbor everywhere, no crying. Umekaa kimya. No more crying. Hello. Nataka nikusikie. No more crying. Hey, you people, where are you coming from? No more crying. Hawa watu vipi? Hebu changamka tafadhali, kwa sababu sasa tuna frequency za mbinguni hapa, na leo tumekamata mapanga na silaha zote za mbinguni ziko hapa size. Adui yako yuko wapi? Adui yako yuko wapi? Unaposikia sauti hii, sauti hii imejaa silaha za kutosha. Sio sauti ya kawaida size, ni silaha tayari. Mpe Bwana heshima, silaha iko angani size. Mpe Bwana heshima, silaha iko angani size. Silaha iko angani size. Hallelujah, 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 hallelujah. No, no, no. King James Version. Let's go here. The Lord is a man of war. The Lord is his name. Bwana ndilo jina lake. But he's a man of war. Yeye ni mtu wa vita. Tutaangalia fasiri nyingi nyingi leo hapa. In order for you to understand. Oh my God. The Lord is a man of war. The Lord is his name. The same way. Mungu Bwana ni mtu wa vita. So sometimes unamchukulia Mungu kama tu eneo fulani. Listen to me. Ni mbaya sana kwa vita. No one to stand in front of him. Hakuna kusimama mbele ya kwake akitokea kama mtu wa vita hapa. Amen, amen, amen. Today, leo Bwana kama mtu wa vita mahali hapa. Leo Bwana kama mtu wa vita mahali hapa katika jina la Yesu. Apigane katika maisha ya kwako, lakini akutumie wewe kupigana. Akufundishe wewe kupigana. Unamwangalia mchawi tu anakuroga tu. Sema namwachia Mungu. Mungu amekuachia wewe huyo. Halo? Amekuachia wewe na majini yake, amekuachia wewe. Atokezee aone kitakachompata. Hiyo ni kazi ya kwako. Halo, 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 halo. Ona watu waliopoteza, ona watu walivyopoteza hii nafasi. So wanakimbia tu, hey Mungu, hey Mungu nilinde, hey Mungu, Mungu niepushe. No. Now you gonna fight your enemy. Wamekuibia, wamemiliki nchi yako, wanakaa mahali pako, wanachezea, wamekula nyota yako, wanakuacha empty. You are crying. No crying by the way from now on. Sasa pigana kwa jina la Yesu. Watu wanaelewi hapa. Nasema pigana. Unachelewa bure. Wako wanakuchelewesha. Now fight for your delay. Fight those who make you to delay. Pambana na watu waliokufanya wewe uchelewe mahali fulani. Hujanielewa vizuri hapo, umekaa kimya. Mimi sio watu ambao wametulia kimya hapa. Na wengine watu ambao wanataka wachangamke, wanajua kuongea pamoja na mimi mahali hapa. Halo, halo. Si tu kuongea, wanajua kupigana pamoja naye mahali hapa siku ya leo katika jina la Bwana. Popote unaponisikiliza, today is a day. Simama upigane leo. Simama upigane leo. Nasema simama upigane leo. Popote uliposimama upigane leo. Amen, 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 amen. Nasema simama upigane leo. Mpe Bwana heshima na utukufu wa kutosha. Nasema mpe Bwana heshima na utukufu wa kutosha. Nasema tena mpe Bwana heshima na utukufu wa kutosha.